Imepanda, bei ya mafuta imepanda. Ni kweli ama si kweli? Wakati mimi nilikuwa nasaidia Uhuru Kenyatta mpaka 2018, bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hizi anafanya na kitendawili, bei ya unga ni 200 karibu na 50. Ni kweli ama si kweli? Ama bei ya unga huku kwenu haijafika huko? Si imefika? 2013, 2017, 2018 bei ya mbolea ilikuwa 2,500. Saa hizi Rais Uhuru Kenyatta anafanya kazi na huyu mtu ya kitendawili, bei ya mbolea imefika shilingi 6,500. Nyinyi mnanielewa? Kitendawili atembee asitembee? Aende nyumbani asiende nyumbani? Ama mnasemaje? Sasa mi nauliza nyinyi, kama huyu kitendawili saa hii unga imefika 250, yeye akiongoza si unga itafika shilingi 500 ama itafika 1,000? Eh? Ndio mimi nauliza nyinyi watu wa Kina. Mimi nasimama hapa, mimi nataka niwaambie hivi. Tumekubaliana? Mimi nawaambia hivi nikiwa hapa Kina, sisi tumesema kwa mapenzi ya Mungu mwaka huu tunapunguza gharama ya mbolea ikuje kutoka 6,000 mpaka 2,000, ndio tuwezeshe wakulima wetu wazalishe chakula ya kutosha, ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Jambo la pili, tumesema ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba kila kijana, nyinyi vijana wa hapa Kina, vijana muko? Vijana muko? Mtu asikuja hapa akawaambia ati kijana tibim, mwambie hapana. Hiyo tibim no. Sijui kama tunaelewana. Mulisoma kwa manifesto yetu, tumesema mambo ya ajira ya hawa vijana ni mambo ya muhimu sana. Imezungumziwa miaka nenda miaka rudi. Tulikuwa tumepanga hiyo mambo ya ajira ndani ya Big Four, lakini hawa watu wakaharibu hiyo mpango ya Big Four, wakatuletea BBI, wakatuletea rege, miaka 4 ikapotea, na wakaturingia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Si reggae ilikwama? Ndio wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Ama mnasemaje watu wa Kina? Watu wa Isiolo tunakubaliana? Tuko pamoja? Na kwanza mimi nataka nijue kutoka kwenu watu wa Kina. Nyinyi mnajua hiyo BBI ilikuwa na maneno gani ya watu wa Isiolo? Muko na habari? Hiyo BBI yenye iliendeshwa na huyu mtu ya kitendawili ilikuwa inasema tupunguze pesa inakuja Isiolo County kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 2. Kwani nyinyi mmekosa nini ndio pesa yenu ipunguzwe? Kuna mahali mmekosea mtu? Kuna mahali mmekosea mtu? Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Isiolo, nataka unisikize kwa makini, na nataka mtu ambaye analeta kitendawili hapa mumuulize huyu kitendawili Bwana Odinga ambaye alisema pesa ya Isiolo ipunguzwe kutoka bilioni 4 ikuje bilioni 2, anakuja kutafuta kumangamanga hapa kutafuta kura ya watu wa Isiolo. Saa hii watu wa Isiolo wako na maana na siku ile hawakuwa na maana. Nyinyi kuna mtu mlituma Nairobi ati pesa ya Isiolo ipunguzwe? Kuna mtu mlimtuma? Mlituma mbunge wenu aende aseme pesa ipunguzwe? Na mbona alienda kupiga kura ati pesa ipunguzwe? Na akanipatia kazi mingi ya kuzunguka na hiyo BBI. Kama si Mungu na sisi kuangusha hiyo BBI, sasa hii mungekuwa mnahangaika. Na sasa ule mtu ya kitendawili amesema ati akishinda tu hivi, kazi yake ya kwanza anaenda kuamsha tena ile BBI ya kupunguza pesa yenu. Nyinyi mtapiga kura kwa mtu ambaye anataka kuangusha, kurudisha income yenu? Nyinyi mko na hiyo habari ama hamuna hiyo habari? Nyinyi mmechanuka ama hamjachanuka? Mtasimama imara ama mtasimama imara? Jambo la tatu, tumesema ya kwamba mwaka huu tunasema kazi ni kazi. Hata kama wewe ni unafanya biashara yako kidogo hapa, ni jukumu letu tulete pesa ya serikali isaidie biashara yako. Katika manifesto yetu ya Kenya Kwanza tumesema mbali na ile pesa ya CDF milioni 100 inakuja kwa hii constituency yenu. Kuanzia mwaka huu tutaweka milioni 100 ya CDF Na tutaweka milioni ingine 200 kila mwaka ya kusaidia nyinyi kufanya biashara, mama mboga, bodaboda, mfanyi biashara wa ng'ombe na hiyo ingine. Ndio tunasema tunaanzia hapa chini, ndio tupeleke juu kila mtu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Wacha mimi nirudie ndio muelewe vizuri. Nimesema hivi, unajua hii Kenya lazima tuondoe madharau. Si mumesikia hawa watu wanasema ati mtu ya bodaboda ni wakora, ati wanasema ati mama mboga ni takataka, ati wanasema mtu ya kuuza mitumba ati anauza nguo ya maiti. Si hii kiburi hii lazima tumalizane na yeye mwaka huu. Hii kiburi mtakubali iendelee? Hii madharau mtakubali iendelee? Tumalizane nayo mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8, ndio Kitendawili awache kiburi na awache madharau. Mimi nataka niulize, hata kama nyinyi bwana Kitendawili mumezaliwa kwenu mnavaa suit, sisi wengine tumevaa mitumba, lakini hata sisi ni Wakenya, ama namna gani? Si hata mimi nasimama hapa leo, si mimi nimevaa mitumba tangu nizaliwe mpaka juzi tu nimekuwa deputy president, lakini saa hii si mimi ni deputy president wa Kenya? Kwani kuvaa mtumba iko makosa? Huyo Kitendawili awache kiburi na madharau, akwende kabisa. Ama mnasemaje watu wa Kina? Ama mnasemaje? Mtakubali hii madharau iendelee? Mtakubali hii madharau iendelee? Nyinyi mnajua huyu mtu wa Kitendawili nilisaidia yeye 2007. Uhuru Kenyatta nimesaidia yeye 2013, nimesaidia yeye 2017. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Saa hii ati hawataki kunisaidia ati kwa sababu baba yangu hajulikani. Sasa mimi nauliza hawa, kwani baba yangu ndiye anasimama ama ni mimi ndio nasimama? Wako na haja gani na baba yangu? Ndio nimesema wacha niende nitafute ile baba zao hawajui, tuungane ndio tuondoe hii madharau ya hii watu, tutengeneze serikali ambayo inaelewa kila mtu anafaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa Kina mtakubali tuondoe hii madharau? Mnasema tutaungana? Hebu nione wala anasema tutaungana. Harambee! Mnasema UDA. Harambee! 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 UDA. Nasema kazi ni kazi. UDA! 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 Ikisema kazi ni kazi, mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Naona mnapenda hapo kwa pesa mfukoni. Eh? Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kina tumekubaliana jameni? Jambo la nne nataka niwaambie ni kwamba tunajua watu wengi bado wanasumbuka na mambo ya matibabu kule hospitalini. Mtu akikuwa mgonjwa bili inakuwa kubwa, wengine hata wanaogopa kwenda hospitali kwa sababu watajua hawajui watalipa na nini. Sasa mimi nataka niwatangazie ya kwamba kabla ya Disemba mwaka huu tutahakikisha kila mmoja wenu ako na bima ya afya ya NHIF ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Wale mnalipa shilingi 500 kwa mwezi, tutapunguza ije shilingi 300 kwa mwezi. Na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama yote ya hospitali italipa.